Tazungumza naye pia baadaye kwa sababu anasema bado anasubiri kwanza timu iweze kushuka ili mambo yaweze kwenda vizuri kweli kweli. Mimi naendelea kuzungumza na watu wakubwa na wadau wakubwa wakubwa katika hili soka. Nipo na kaimu katibu mkuu, kama sio kaimu mwenyekiti, ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha soka la wanawake Tanzania, Somoe Ng'itu. Huu ndio mpira wake. Wewe kama kiongozi wa soka la wanawake, tunataka kusikia kutoka kwake. Heshima yako kiongozi.
Asante, shukrani sana.
Tuanze kwa pongezi. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana juu ya kulisimamia soka la wanawake. Pengine kwa kauli fupi tu, una lipi la kuambia Watanzania kwa haya mafanikio ambayo yanazidi kupatikana kwa timu zetu za wanawake?
Kikubwa kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nia na malengo ya timu zetu zote za taifa ni kufanya vizuri. Na kwa upande wa timu yetu ya wanawake tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hili linaonekana kwa vitendo. Tumekuwa tukifanya vizuri na vizuri na vizuri. Tunawaambia hivi, wawe pamoja na sisi, kamwe wanawake huwa hawaachi mtu. Kwa hiyo heshima ambayo tunaipa taifa hatutaacha, tutaendelea kuwapa tukiwa ndani na tukiwa nje ya nchi.
Unafikiri Watanzania wanalitambua hili ambalo linafanywa na timu za taifa za wanawake?
Matokeo yetu mazuri yatawafanya yawatambue zaidi.
Asante sana. Nafikiri tutazungumza vizuri baadaye mara baada ya timu kushuka. Huyu ni Somoe Ng'itu, ni kaimu mwenyekiti na katibu mkuu pia wa chama cha soka la wanawake Tanzania TWFA. Na huu ni mzunguko na msafara na shangwe la mashabiki na wachezaji wa timu za taifa za wanawake ambao pia kwa namna moja ama nyingine wanazidi kushangweka hapa. Wacha nitafute pia mtu mwingine tuweze kuzungumza naye kwa namna moja ama nyingine. Njoo Aisha tuzungumze. Huyu anaitwa Aisha Juma, ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake wenye umri wa miaka 20. Upo kwenye timu ya taifa hivi sasa. Unaona hiki ambacho kinafanywa na timu ya taifa ya wanawake ile kubwa, wewe unajifunza nini kama mchezaji?
Mimi kama mchezaji kwanza nimejifunza mambo mengi kupitia wao na nimeona mengi mpaka kufikia hatua hii, mpaka kwenda kuchukua kombe hili, na maana ni funzo kupitia sisi wadogo, ina maana kuna kitu tunatakiwa tujifunze kupitia dada zetu. Na sisi tunapambana ili kufuata nyayo zao, hatuwezi kuwaangusha, tutafanya kama walivyofanya wao.
Mna deni kubwa kama under 20 la kufuzu kwenda kombe la dunia. Mnafikiri mtawezekana hili ambalo mnalipigania?
Ya, inshallah uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini inawezekana kutokana na mapambano bado yanaanza, ndio kwanza tumeanza, ina maana hatua tuliofikia ni hatua nzuri pia tunashukuru Mungu kwamba ni hatua ambayo tulikuwa tunaipigania na tumeweza kuipata. Kwa hiyo kama sisi wachezaji tumeweza kuililia nafasi yetu, tumeweza kuipata. Namshukuru Mungu kwanza, na pia tunawaahidi kwa tutapambana ili kwenda kufikia hatua nyingine.
Asante sana. Bwana, huyo ni Aisha Juma amezungumza kwamba inawezekana kwa under 20 timu ya taifa ya wanawake wenye umri chini ya miaka 20 kwenda kombe la dunia. Wacha nikuache utazame shangwe. Sisi tunasubiri Twiga Stars, mabingwa wa Cosafa, watue hapa tuweze pia kupata shangwe episode 2. Hii ni episode 1. Mimi naitwa Isa Mbuzi, naitwa pia mfalme wa soka la wanawake Tanzania. Hii ni Global TV, mkali wao ni Amos, yuko nyuma ya kamera na hakikisha shughuli zote zinapatikana hapa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.